Aya, mama.
Eh?
Kwani haujaenda chama mama?
Chama gani tena?
Mama, sisi ile mnakwanga nayo na kina mama Manu.
Ah, unasema ile ya machakula ya Disemba?
Eh.
Bado haijaanza?
Eh, mama ona vile akili yako iko absent. Wakina mama Manu walikuwa wamekaa pale nje wakiongelelea hiyo mambo na chama.
Saa ngapi wewe?
Mama, hizo madakika zimepita.
Hmm?
Sasa tulikuwa hapo nje tukicheza.
Na mbona huwezi hata kuchako kuniita Turufosa? Hmm? Hata hawa wanawake, yani wakianza chama hawezi hata tumana mtoto akuja aniite.
Mimi, mama Manu aliniita. Akaniuliza ati mama yuko? Nikasema eh, ako tu kwa nyumba. Alafu kama bado anataka kuongea, ule mama wa pale ile plot ya pale nyuma, mama wa Mbilianga, akaanza kuambia ati si tulisema huyo tunamtoa kwa chama.
Ati mama wa Mbilianga?
Eh, mama.
Mgani huyo?
Ule Mluya mweusi mwenye anapikanga mandazi kwa ile geti ya plot za pale nyuma.
Oh, huyo mama tusikisanangi na yeye, najua chuki yangu na yeye inatoka wapi. Sasa mbona wanataka kunitoa kwa chama?
Si, nilisikia huyo mama wa Mbilianga akisema ati wewe unacheleweshanga pesa ya watu. Alafu ati wakikuulizia unakuwa mkali, unaanza kusema ati utapiga watu.
Sasa hiyo chama ya shilingi 230 ndo wanalinga nayo. Si wapaki nayo basi.
Eh, sasa mama, hatutakula chapo Disemba.
Kazi yako ni kuota tu chapati. Mimi nitaenda nitafute wale wa mama wa Jaluo wenye wanakuanga na ile chama mzuri. Sasa 30 bob pia ni kitu ya kuongelelea mtu na kumtoa kwa chama.
Mama, ile Wajaluo utawezana?
Hmm?
Hey, chunga wasikubebe vitu kwa nyumba vile walibebea mama Masi.
Mahenga. Wewe na wewe hakunanga kitu inakupitanga.
Ticha alituambia ukweli inauma.